Shule zikitarajiwa kufunguliwa Jumatatu, walimu wakuu wameonywa dhidi ya kuongeza karo zaidi ya viwango vilivyoratibiwa na serikali. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuwa serikali itawachukulia hatua za kisheria walimu wakuu ambao watakiuka agizo hilo, ikiwemo kupigwa kalamu. Serikali imeomba wazazi waruhusu wanafunzi kuenda shuleni hata wakiwa na matatizo ya karo au sare kutokana na mafuriko. Mwanahabari wetu Laban Shaban na taarifa hiyo kwa kina.
Licha ya serikali kutangaza shule zitafunguliwa Jumatatu ijayo, changamoto nyingi zinashuhudiwa miongoni mwa familia zilizoathiriwa na janga la mafuriko. Miundo msingi ya shule mbalimbali pamoja na nyenzo za masomo kama vile vitabu ziliharibiwa na mvua kubwa, na bado hali iko vile vile katika baadhi ya shule. Changamoto nyingine inayokabili safari ya watoto kurudi shuleni ni miundombinu ya uchukuzi baada ya barabara na reli kuvurugwa na mafuriko.
Niliona uharibifu ambaye iliweza kufanyika katika mashule yetu, hasa katika vitabu. Kuna mashule ambaye textbooks, exercise books ya watoto, hata ile ambaye ilikuwa certificate ya standard 8 form 4 ilikuwa inawekwa kwa ofisi ya mwalimu mkuu, yote ikamezwa na maji.
Mafuriko yanayoendelea nchini yamewaletea masumbuko takriban watu 300,000 nchini, huku zaidi ya familia 50,000 zikihama makwao baada ya mvua kuharibu mali zao. Katika kaunti 31 zilizopondwa na mvua, wengine wanaishi katika kambi za muda huku wakiombwa kurudi nyumbani na kuwapeleka watoto shuleni Jumatatu, lakini wanasema kipo kizungumkuti.
Sisi hatuko tayari kupeleka watoto wetu kwa shule kwa sababu tumeona kuna hatari.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameradidi mpango wa serikali wa kuhakikisha malango ya shule yanafunguliwa Jumatatu, akiomba wazazi waruhusu wanafunzi kwenda shuleni hata wakiwa na matatizo kama vile sare zilizoharibiwa na mafuriko.
Kuna shule yoyote ya secondary isipokuwa uniform. Uniform tulisema msasa anunue, lakini tena tukasema hata kama ataenda na uniform, uniform iweze kataza masomo. Tukasema hata ile ya standard 8 mtoto aendelee masomo mpaka wakati ambaye msasa atakuwa na uwezo wa kununua uniform.
Waziri wa Elimu vilevile ameinua bakora kukabili walimu wakuu ambao watazidisha karo za shule kupita viwango vilivyoratibiwa na serikali. Machogu ameelekeza wakurugenzi wa elimu katika kaunti kuandika orodha ya walimu wakuu ambao watakiuka kanuni hii.
Kama kuna mraghai principal ambaye anaenda kufanya mambo yake, anaenda kukaiti ile katiba inasema na serikali ya Kenya, huyu amesema aende nyumbani. Huyu hakuna jawabu ngine.
Kadhalika, waziri wa elimu amesema Baraza la Kitaifa la Mitihani litatengeneza upya stakabadhi za elimu zilizoharibiwa na mafuriko.
Amesema Kenya National Examination Council itareplace pahali utapata ya kwamba ile certificates ziliharibiwa na maji.
Laban Shaban, NTV.